Nitasema ni sawa MPL.
Mhm.
Huyo jamaa ni baadhi ya wale watu wenye wameishi wakinikanyagia sana Taveta Musical, so hawaamini kama nilipenya nikatoroka Taveta nikajitafuta bila kupitia kwa mikono yao na nikamake.
Ndio. Ndio.
Unajua hao ni baadhi ya wale watu wenye, unajua mimi nikianza mziki, unajua kwetu ni Pori Lambo.
Mhm. Yes.
So kuna time nilikuwa natokaga hapo Abori, ukiangalia kutoka Abori kwetu mpaka town ni kilomita kadhaa.
Mhm.
Kuna time nilikuwa nasikia kuna show town na natamani tu niende nipewe mic niimbe tu bure, sitaki kulipwa, yaani nataka kuonyesha kipaji changu.
Mhm. Ndio.
Lakini unapata kuna time nilikuwa natoka Taveta hapo kwetu Abori natembea mpaka town.
Yes.
Kuna hiyo klabu ilikuwa inatoa club tangu hapo Chala nini na klabu kadhaa Taveta, na wai yani naandika jina langu wa kwanza kama curtain raiser, lakini hao jamaa juu walikuwa na viherehere wanajiona wao ndo sijui kama wasemaji wa wasanii.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Unaona, nimeandika jina langu kama curtain raiser wa kwanza.
Mhm.
Kwa ile wakati unasikia matangazo showtime, showtime, naandika jina langu ndo wa kwanza, lakini unajua kitu fulani nilikuwa nashangaa inaanza namba 2 inaenda inaisha, alafu mimi naruka na siwezi perform.
Ndio. Mhm.
So nakaa hapo kwa club na feel vibaya, machozi inanitoka, natoka klabu usiku narudi zangu nyumbani.
Ndio.
Ukiangalia kama nitakupa story moja ambayo nataka kuiweka wazi.
Mhm. Ndio.
Ukiangalia kama